Kuna mvuvi wa pweza mfupi.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe usijichekeshe. Hivi kwani pale ratiba ukoko ikoje? Kwa sababu kila siku tunamuelekeza mtu ukoko maharage mengi aloane.
Ndio.
Kumbe umchizi anachukua oda hizi.
Ndio.
Mimi ndo nimekuja kumuona kumbe ukidegejoni ujue.
Nani?
Wewe una roho ya kinyonga, wewe una roho ya kinyonga.
Ah, anafanyaje?
Anachukua oda hizi.
Ndio.
Yaani sisi tunampa bukujelo ya kwenda kuchukua ukoko wetu, kumbe huyu kule anaenda kupeleka 3,000.
Ya ukoko eh.
Kwa hiyo yule mama, yani sisi ambao tunachukua bukujelo wote sisi tunachukua bukujelo, kwa hiyo anaugawa nusu huku nusu huku, afu hiyo nusu mchizi anapeleka mtaani kwake.
Ah. Eh. Alafu nusu ile ndo analeta huku naye anakula.
Alafu anakuja ile nusu na huku anashinda huku, afu anaenda kushinda kwake. Mimi nimeshtuka jana.
Ah.
3,000 katoa nani? Mimi nimekuja kuambia 3,000 umetoa, sisi tumekupa 3,000.
Afu wewe nanga muongo sana wewe. Wewe muongo.
Ah, sisi tumetoa 3,000.
Mimi
Sisi tumetoa 3,000.
Ah, yaani kinachoniuma anashinda kote kote.
Mimi nimetoa jelo, umetoa jelo, huyo jelo. 3,000 imepatikana vipi? Kote kote, afu ule wa kule wa kwake. Ina maana wewe unayo. Wewe unakuwa unatufanya sisi kama misukule.
nani ana hela? Mimi nina hela.
Sasa kumbe vipi? Mbona unapeleka 3,000?
Ah, ujao ukweli rafiki.
Sasa 3,000 vipi? 3,000 si tumeondoka hapa, mimi nimeondoka hapa na bukujelo.
Ah, Mastumai kasema umempa shilingi ngapi?
Nimempa bukujelo.
Muongo kasema kupa elfu tatu.
Kasema elfu tatu
Na huyo akata anasema 3,000, huyo mtoto yupo, mbona hajaongea chochote? Sasa mimi nimeona nini? Ujue kiume. Au kama kubishana mbele za watu inaonekana sisi kama hatuna kitu.
Ukakausha
Mimi nikakausha kimya, kinaelekezwa pale.
Hiyo wanangu nyinyi mmeamua wenyewe kuongea vitu vya ajabu.
Si kama kawaida kinafanya hivi eti. Kama kawaida.
hapa mwanangu
Namuuliza Mastumai kama kawaida vipi, ananiambiaje? Ah, mbona hapa Joka anachukuaga mara mbili.
mara mbili eh.
Mimi nitaenda kumuuliza mama Stimai.
Bukujelo na buku. Umuulize vipi? Si tulikuwa wote? Si tulikuwa wote, mbona hujamuuliza bana?
Ah ah.
Mbona hujamuuliza bana?
Au ulikuwa unamuonea haya?
Wewe mtoto wa kiume serious, mimi nakwambia.
Nanyi mnazingua bwana nani sasa?
Yaani umesikia? Hii michezo sio sawa. Tunashinda wote na njaa asubuhi. Wote tunakula saa 8, tunapiga pasi ndefu. Tunatafuta tena jelo jelo za kula kesho saa 8. Wewe kumbe mwenzetu una kipaseli chako geto.
Kipaseli gani? Kipaseli nani kaka kipaseli bwana geto, mbona mnakuwa na mambo ya kinafiki bwana?
Kwa kumbe wewe unataka uwe au anaona kama si tunanenepa, kunenepa kulizika, nikwambie Kevo.
Kinafiki wapi unazingua bana? Kulizika, kulizika na utakuwa hivyo mimi nakucha.
Yaani mwili unakuja kulizika tu. Wewe vipi bwana?
Babazi wa babazi yako Musa.
Kelvin,
Mzee wa
Ah, Kelvin vipi? Kevo.
Joseph,
Waku smart asema waku smart, afu naye huyu bwana huyu naye.
Victor.
wewe. Hayo majina tushakataaga, hayo majina tushaazika. Mimi naitwa Nanga. Nanga mtu mbaya, babu Kaju.
Elewa hiyo, elewa, sawa.
Unafikiri naweza nikawakosoa? Siwezi kuwakosoa kwa sababu haya ni majina ya kidunia.
Kwani John kimemkuta nini?
Na
Bwana huyu bwana huyu.
Ah, ana masiara.
Oya, oya, oya Jogo. Tulia.
mambo ya kidunia nayajua vizuri kwa sababu nilikuwa kama nyinyi. Nakumbuka, mnakumbuka pale hapo awali nilikuwa kama nyinyi, lakini mwisho wa siku nikaupokea ufalme wa Bwana. Mpaka sasa hivi nimekuwa kiumbe kipya kabisa. Yale ya kale yamepita, sasa mimi ni mtu mpya.
Oya, hii dunia utaona mengi ujue.
Ukashaanza habari za mitandao. Huyu anaweza kaa watu wa TikTok wala tuletea si content.
Joseph, Joseph,
Mimi sina kwambia.
Ah, anko unaigiza siku hizi?
Kelvin,
Uita Kevo, Kelvin na nini unaigiza siku hizi?
hebu acha uhuni. Unajua katika dunia tuliyokuwepo inatakiwa tutafute sana ufalme wa Mungu.
Mfanye hivi. Fanya hivi.
Hivi
Kwisha Nigeria.
Eh?
Nigeria moja hiyo. Umeona pepe?
Anaje?
Umeona pepe?
Ah, kweli.
Nigeria moja tayari wana majini yao sasa wanajua hapa. Babu hapa hata unyoshe mkono vipi azimii mtu.
Ai.
Mlingoti chuma, bendera chuma,
Ah.
Ah, subutu.
upepo chuma. Yaani hata umshike mtu vipi hapa azimii mtu, wewe fanya hivi shaka la baba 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 robo baba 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 azimii mtu.
Usiletee uchawi.
Yesu
Ukiniambia unachoongea maana yake nini hapo tutaelewana.
Ah,
Yesu
Eh.
kwa sipendi kuumia nizimie.
alipokuwa anatoa habari njema alipingwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sishangae nyinyi kunipinga, lakini naamini kwa nguvu niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, naamini itabadilika
Wipi? Kama yapi? Kwanza ungekubali watoto waliowakataa, ungekubali kama wewe ushawatoa mimba wanawake kibao, ungekubali kwamba wewe ushawaharibia watu kibao maisha yao.
Eh. Eh.
Watu wangapi umeharibia maisha yao? Wanawake wangapi umeharibia maisha yao? Alafu unakuja kuongea unafiki kabisa hapa. Acha ushenzi wewe.
katika maisha.
Maisha yapi?
Sigara umeacha kwanza.
Yapi? Yapi ume? Haya, kiko wapi?
Oh.
Kiko wapi?
Oh, Mary,
Jamani, siku nyingi.
habari za uzima?
Anaigiza huyo.
Aisee, Mary umekuwa.
Ni miaka mingi sasa niko na ndugu zangu hawa, lakini naona bado hawajabadilika.
Ah, jamani siamini.
Meli, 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 Meli.
Umeona? Ah, kiau.
Yale
Ndugu zangu,
kujamba vitani kushtua maadui.
samani, samani, naendelea kuongea na nyinyi, lakini naomba mnipe dakika chache ni
Unaona, huwezi ukaacha tabia yako.
No, Meli.
Hiyo tabia yako huwezi ukaiacha.
Acha Mungu.
Ona kibaba kinatamaa hiki.
I see.
Mimi nitakaishangaa bure.
Meli,
Nitakaishangaa hata mara moja hawezi kupata tabia yake Musa malaya.
unajua nikwambie kitu, sio kwa uwezo wangu au kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wa Mungu tumekutana tena.
Labda kuna kamera
Hawa zao mjini.
Maana kuna wengi wamepotea kwenye uso wa dunia, lakini mimi na wewe sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wake.
Vipi tunapata ushindani nao. Wewe unamwona kiboko ya wachawi.
Umependeza sana, umependeza kwelikweli, lakini sasa kuna mavazi ukivaa ungependeza zaidi.
Kiboko ya wachawi mjui alikuwa bodaboda. Lakini sasa hivi kiboko ya wachawi alikuwa bodaboda. Lakini sasa hivi unamuona? Anawaombea watu kanisa lake linajaa na gawe 10,000.
Sio kwamba hapo hujapendeza, hapana, ila kuna mavazi ukivaa kwanza ungekuwa karibu na Mungu, na sio kwamba hapo hauna Mungu, no.
Huyu wewe waone hivi huyu unamuona pale anaomba game pale.
Na ndio maana anakulinda mpaka leo.
Yule pale anaomba game pale.
Unavaa mavazi hayo, unafanya mambo, kila kitu chochote unachokitaka wewe unafanya, na Mungu bado anakulinda.
Anaishi pale.
Ila kuna mavazi ukivaa ungekuwa karibu kabisa na Mungu.
Musa ndo biashara yake kidogo.
Ah, Musa bana.
Ndo zake.
Sasa nini tena unaanza kuongelea hayo mambo?
Unaweza usinielewe kwa haraka haraka, lakini kama utaamua kubadilika, basi utanielewa zaidi, kwa sababu hata mimi nilikuwa kama wewe, na sitakiwi ni kunyanyapae kabisa, sitakiwi ni kunyanyapae, kwa sababu haya yote Mungu
Sasa pale anachoongea nini?
Basi tunakubaliana.
Si alikuwa anapiga.
ana uwezo wa kubadilisha.
Kwani wewe hujui?
Mungu
Alikuwa anapiga hapa.
Alikuwa anapiga pale.
Huyu alikuwa anapiga hapa.
Yes,
Kumbe.
Sasa mara kibaba na kigodoro sio alikuwa anaondoka na huyo kipindi kile mdogo mdogo anasoma shule ya msingi.
kitu cha kufanya
Ndio.
Huyu alikuwa anaishi toka shule ya msingi.
maisha ya dunia,
Sasa pale nadhani wataka wakumbushie.
Wakumbushie.
Ndio maana saundi nyingi, afu Dems unajua sasa hivi kashakuwa mtu wa Sinza.
Kwanza naye imekuwaje anakuja analeta habari kama zile au ndo gia mpya hiyo kuingia nayo mtaani?
Huyu umeiona ile pete? Zile pete mara nyingi wanavaa Nigeria. Ile pete inakuwa kama ina kimsalaba na nyota nyota, hata kiboko ya chai nayo. Kiboko ya chai umuone siku hizi.
Ah, ndio naona.
Anafunga watu kwa Lulenge.
Si ndio ulisema alikuwa?
Boda boda, sio nilisema alikuwa boda boda. Yule alikuwa boda boda anadaiwa kodi, upako umemshukia, upako gani? Upako gani uliomshukia?
Sema yule atakuja kupigwa radi.
Kuna watu matapeli kweli hapa.
Yule atakuja kupigwa radi.
We acha tu. Hamna manabii wa uongo hawezi akakosekana, nabii anajipitisha kitaulo kila sehemu. Ah, we acha tu ninavyokuambia.
Da.
Ona sasa ndio muone.
Tongoza rafiki yangu pale.
Ona macho muda wote. Muda wote macho yako kwenye kifua. Muda wote macho yako kwenye kifua. Ona.
Ama yangu. Ah.
ipo siku Mungu atakuonyesha ufalme wa mbingu. Ipo siku Mungu atakutoa hapa ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Ipo siku, na nakuombea, na nakuombea, na nakuombea siku ubadilike, uwe kiumbe kipya, upendwe na Bwana na uone ufalme wa mbingu.
Ila wewe ngoja malaya uko kwenye damu. Yaani malaya uko kwenye damu. Unaona yule pale? Yule pale anasaundisha ondoka. Lakini sasa mimi ninavyojua pale Musa si amehama. Pale amehama, upa kukaa hana, pa kukaa hana.
Ndio, na ule muda hajaonekana.
Sasa wewe msikilize yule vile. Asipenda kwa yule demu, chumba cha yule demu. Mimi gitu kwangu akai. Mimi gitu kwangu akai.
Hata mimi simruhusu asubuhi.
Yaani aje kuomba geto kwa mara moja.
Yuko wapi?
Aje kuomba geto.
Sasa atakaa wapi? Atakaa wapi? Wewe unavyojua atakaa wapi? Kwa pale wamehama pale. Pale si ndio mradi wa SGR umepita.
Hapa si ndo maana yupo mtaani, yaani kama kaja kusema.
Wale wameondoka kwa sababu gani? Nyumba zile zilinunuliwa, ila huyu aliondoka mapema kwa ile kesi ya ule mtoto wa nani ule Stumai, si mtoto wa nani ule pale alimtia mimba ule ndio kaondoka huyo.
Ah.